Struggling to put food on the table, children fighting malnutrition, and communities in need of quality healthcare. In a world where a small gesture can have an enormous impact, TV and Radio 47 invite you to be part of something incredible. Introducing Tenda Wema. With just 1 shilling and 50 cents daily taken from your airtime or data, you can be the light of change. Dial *354*47# and witness your compassion in action. Every shilling you contribute directly empowers education, healthcare, and community progress. Your 1 shilling and 50 cent might seem like a drop in the ocean, but imagine the ripples it creates. Better access to education, improved healthcare, and a safer environment for all. Remember, every shilling is a building block. Every contribution a step towards progress. Let's ignite Mimi ni Sisi into a legacy of change. Let's sculpt a better tomorrow for Kenya. Dial *354*47# to subscribe today. Tenda Wema with TV and Radio 47.
The secret to an instant glow and spotless skin. Acne C10 is a 10% pure vitamin C serum that effectively fades dark spots and clears dark patches. With a unique formulation, it is quickly absorbed deep into the skin to give optimal results. Acne C10, 10% pure vitamin C serum, safe on all skin types.
Wakurugenzi! Mnadai kuona magic?
Raundi tumefungulia magic. Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment.
Usijaribu. Uniwezi mimi.
Shut up! Calm down. Sema drama.
Yaani mom na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac signs.
That girl is not his daughter.
Mademu wa telenovela. We got you.
Na mamandem pia. Njoro iko tu sawa. Baby. We tumefungulia Magic na Maisha Magic Plus. You can now watch your favorite local entertainment on DStv Access and GoTV Plus.
Tumefungulia Magic. Starting from the 7th of October, Maisha Magic Plus will be on DStv Access and GoTV Plus.
Sio lazima maisha ikuwe ngumu, you can have a soft life. Worry not, Kenya Charity Sweepstakes in collaboration with Westgate Shopping Mall Limited are giving you a chance to upgrade your Lexus to a brand new Suzuki Vitara Brezza. Enjoy a holiday at Sarova White Sands, 2 nights for two, wawili wawili, wewe na mpoa wako. It's simple as 1, 2, 3. Play now, grab your phone, go to M-Pesa, pay bill 292222, account car, and amount 500 bob. Play now and you can win 1.25 million Kenya shillings daily and 5 million Kenya shillings weekly. Pay bill number 292222, account car, and amount 500 bob. Nyakua tikiti. You win, charity wins, everybody wins. Play responsibly, not for person under the age of 18 years. Approved and regulated by BCLB number 002940.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, ni wakati murwa kabisa wa kukupa taarifa za upeo wa TV47. Tumekuandalia taarifa tumbi nzima, lakini mwanzo tupate vidokezo. Yajayo katika upeo wa TV47. Viongozi wa Kenya Kwanza wawataka Wakenya kuvumilia gharama ya juu ya maisha serikali inapotafuta suluhu ya kudumu.
There cannot be any gain without pain.
Tume ya NCCK yataka mazungumzo ya uwiano kufanyika Meru ili kumaliza mzozo wa uongozi eneo hilo.
It is disturbing to see that political leaders in our county are engaging in actions and verbal exchanges that threaten peace.
Na katika michezo,
For Eliud Kipchoge.
Eliud Kipchoge atamba Berlin Marathon na nambari ya pili pia ikichukuliwa na Mkenya Vincent Kipkemboi. Na mtazamaji, sasa karibu kwa moja kwa moja ili ni kufahamisha taarifa hizi kutoka papa hapa jijini Nairobi, makao makuu ya utangazaji. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi imezitaka familia na wapendwa wa familia ama wapendwa wa miili ya watu 193 iliyoko katika makafani ya Nairobi kuichukua kabla ya siku 7, la sivyo serikali ya kaunti itafuata utaratibu wa kuizika. Kulingana na taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, makafani ya City Mortuary na yale ya Mama Lucy yana jumla ya miili 193 ambayo haijachukuliwa kati ya Mei mwaka 2022 na Juni mwaka 2023. Makafani ya City Mortuary yana miili 169 ambapo ya wanaume ni 163 na wanawake ni miili 6. Katika hospitali ya Mama Lucy ina miili 24 ambayo haijachukuliwa. Kati ya miili hiyo wanaume ni 20 na wanawake ni 4. Kabla ya miili hiyo kuzikwa na serikali ya kaunti, wananchi wanaombwa kufika katika makafani hizo na kutambua na kukusanya miili hiyo katika muda uliowekwa wa siku 7. Kwenye taarifa nyingine, viongozi wa dini ya Kiislamu kutoka eneo la Magharibi na Uasin Gishu wamejumuika pamoja ili kuhamasisha umma kutokubali tabia za ushoga kuenea nchini. Wakizungumza katika tamasha la Maulid eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma, wakiongozwa na Abubakar Bini kutoka Uasin Gishu, wamepongeza mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe kwa kusimama kidete na kuwasilisha mswada wa kupinga mahusiano ya jinsia moja, huku wakishtumu mahakama kwa kuhalalisha vikundi vya mahusiano hayo nchini.
Ambayo kwamba yamejitokeza kwa wakati huu ni machafu mabaya zaidi, hayafai kunyamaziwa. Nalo ni hili suala la LGBTQ, mume na mume kuoana, mke na mke kuoana. Jambo kama hili tunalipinga kwa dhati zetu zote. Tulianza maandamano Eldoret na Mombasa. Leo nimekuja katika kaunti ya Bungoma na sitokomea hapo, nitazunguka kaunti zote kuhamasisha watu ubaya wa hili jambo la LGBTQ. Namna ya kulimaliza hili swala ni kupitia bungeni. Ndio kuna mbunge wa Kaluma, huyu mbunge wa Homa Bay amepeleka bili bungeni. Bili hii ikipitishwa, atakayepatikana kujihusisha na machafu kama haya awe atapata adhabu kali. Tunalowaomba wabunge wasimamishe kazi zao zote, wajadili hii bili.
Bili hii ipitishwe, Mheshimiwa Rais aweke kidole, iwe ni sheria kama alivyoweka kidole Yoweri Kaguta Museveni.
Na wale ambao wanafanya mambo hayo, lao wazazi wao wangeoana wanaume kwa wanaume, wangezaliwa vipi? Wanawake kwa wanawake wangezaliwa vipi? Kwa hivyo lazima mtu atumie akili na afikirie, si kuamua kitu bila kutumia akili. Kwa hivyo wamelaaniwa wale ambao wanafanya hayo matendo ya watu wa Lut.
Na mtazamaji, sijui hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hiyo. Kwingineko, viongozi wa kisiasa kutoka mrengo wa Kenya Kwanza wakiongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi wameitetea serikali kutokana na madai kuwa imechangia katika kupanda kwa gharama ya juu ya maisha, wakisema kuwa serikali inajizatiti ili kuhakikisha uchumi huo unazidi kuboreka. Wakizungumza katika ibada ya kanisa la Katoliki Shikulu, eneo bunge la Shinyalu, viongozi hao walisisitiza kuwa kupanda kwa gharama ya maisha nchini ni tatizo linalokabili dunia nzima. Wabunge waliohutubu kwenye misa hiyo waliahidi kushinikiza wabunge wenza kupitisha mswada wa sukari ili kuwafaidi wenyeji wa magharibi ambao wengi wanategemea kilimo cha miwa.
It is not going to be a walk in the park. It will be a long journey, but we shall overcome the challenges, and this country is going to be better and better, and the future of Kenyans is bright.
There cannot be any gain without pain. We know that there are challenges. We know that these challenges are not unique to Kenya. And we know that these challenges are not insurmountable. They will be surmounted.
The challenges that bedevil our country today, not just the cost of fuel, but the high cost of living, cannot be solved through opportunism. And I have seen our colleagues in Azimio trying to be opportunists, to ride on the cost of fuel. That is not a Kenyan issue, that is a global issue.
Kwamba ile inzi iko na akili ni ile inakufa kwenye glasi ya maziwa, sio ile inakufa kwa choo. Na hii vile mlifanya kuwaleta hawa wananchi wakuwe ndani ya serikali, hiyo ndio jambo ya maana sana.
Taifa letu kwa sasa liko na changamoto la kiuchumi na mambo ni magumu, na ni kweli mambo haiwezi kuwa rahisi. Haiwezi kuwa rahisi kwa sababu nyinyi mnajua wakati sisi tumechukulia serikali hii, kwa kila shilingi 100 ambayo inaokotwa ikiwa ushuru ya Kenya hii, shilingi 70 ilikuwa inaenda kulipa deni.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Pendekezo la seneta wa Nandi Samson Cherargei la kutaka muhula wa urais kuongezwa kutoka miaka 5 hadi 7 ya sasa limezua hisia tofauti kati ya Wakenya na viongozi wa kisiasa. Wa hivi punde kupinga pendekezo hilo ni walio ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, anavyoarifu Chichi Josephine.
Katika pendekezo lililowasilishwa kwa kamati ya kitaifa ya mazungumzo mnamo Ijumaa Septemba 22, Seneta wa Nandi Samson Cherargei alitaka sheria ya sasa inayoweka kikomo muhula wa urais kuwa mihula miwili ya miaka 5 kila moja irekebishwe kila muhula kuwa na miaka 7. Baadhi ya viongozi wa ukanda wa magharibi wamepinga mapendekezo ya kuongeza muda wa muhula wa rais kuhudumu, wakiongozwa na mbunge wa Bumula Wanani Wamboka na mbunge wa Matunga Oscar Nambulindo wamekashifu seneta wa Nandi kwa kujaribu kurejesha nchi katika katiba ya zamani.
Hiyo maneno ya kucheza na term limit ya president, ati ufikirie Ruto atatutawala miaka ingine 14, sahau. Sahau, haitawezekana. Moi alijaribu hiyo maneno, tukakimbizana na yeye, tukafukuzana na yeye. Bungoma hii is a historical county. Hapa mahali ndio mambo inaanza kabisa kuchemuka. Na vile naangalia raia inaanza kuchemuka.
Hapo wakienda hapo ndio tutawachania njia. Hatuwezi kurudi nyuma kwa katiba ya siku za Moi. Mtu ni miaka yako 5, unakuja unaomba ingine, wananchi wakikubali kukupatia ingine 5, that is over.
Haya yakijiri, viongozi wanaoegemea muungano tawala wa Kenya Kwanza wanaendelea kutafuta uungwaji mkono katika siasa za uchaguzi wa mwaka 2027.
Hii Cheruiyot wamekula hii kitu sasa mara mbili. Hii hao watu marafiki zetu wengine kina Ichung'wah amekula sio hata mara 10. Sasa sisi muache tu tujipange kama Waluhya, tuonje tu hata siku moja jameni.
Mimi namuomba ndugu zangu Musalia, Weta, shika kamba, sisi tuko nyuma yenu. Wakiweka tunaweka, sio ni sawa?
Let us not do any guesswork anymore. The situation is quite clear that Ruto has got the head start, and it is easier for us to work with President Ruto to the election of 2027, and then maybe you can talk after that.
Chinua Achebe said, a wise man standing on the ground will see farther than an idiot on top of a tree. Na sisi tulikuwa tumesimama kwa ground na tumeona mbali. Wale ambao wanazunguka zunguka wakisema mambo haieleweki, they will come back to their senses and join us.
Chichi Josephine, TV47.
Kwingineko, naibu rais Rigathi Gachagua ameitetea serikali ya Kenya Kwanza katika ziara yake ya maeneo ya Mlima Kenya Jumapili, akiwarai wakazi wa Mlima Kenya kuendelea kuunga mkono serikali ya William Ruto na kuwa na subra, huku akiwaahidi kuwa mambo yatabadilika. Bwana Gachagua alizungumza akihudhuria ibada ya kanisa eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri, wakati ambapo tetesi za mgawanyiko ndani ya serikali zikianza kuenea.
We have no structural deficits. Our walls are strong. What we have are cosmetic cracks. Our walls have no structural weaknesses. That's the Mount Kenya region. The soul of the Mount Kenya people is one. It's one. And the soul is what is most important. The driving force of this region is unity and hard work. And that is why this region will remain united behind President William Ruto for 10 years. And as you know, in this region, when we accept something, we have accepted. When we say no, it's no. And we don't know how to pretend. We accepted to a man to support President William Ruto for 10 years. That commitment is there. This is a decision that we made. And it was a conscious decision. And our own son, our own President Uhuru Kenyatta had a different candidate. Our own son had a different candidate. We sat down with these leaders and the people of the mountain. We said, no. The route President Uhuru Kenyatta wants to take us, we see darkness ahead. We see a ditch, and we cannot take our people to the ditch.
Mtazamaji, tuendelee kukutaarifu huku viongozi mbalimbali katika kaunti ya Meru wakiunga mkono hoja ya kumtimua gavana Kawira Mwangaza. Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini limeibuka kama wapatanishi wanaowataka viongozi wote waliochaguliwa kukumbatia mazungumzo ili kuboresha maisha ya mwananchi wa Meru wanaokabiliana na gharama ya juu ya maisha. Jumla ya wawakilishi wadi 27 wa bunge la kaunti ya Meru tayari wametia saini hoja kumtimua gavana huyo katika muda wa chini ya mwezi mmoja. Mike Gwongo na maelezo zaidi.
Huku joto la kisiasa katika kaunti ya Meru likizidi kupamba moto, mito ya mazungumzo kutoka kwa viongozi wa makanisa inatazamiwa kwa mara nyingine kumwokoa gavana Kawira Mwangaza kutokana na mipango ya kuondolewa kwake kwa mara ya pili. Hii ni baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kuingilia kati katika wito wa kwanza mapema mwaka huu. Baraza la Kitaifa la Makanisa tawi la kaunti ya Meru mapema hii leo limewataka viongozi wa kisiasa kutoka kaunti hiyo kuchukua njia ya mazungumzo ili kutatua tofauti zao. Wakiongozwa na mwenyekiti wa NCCK Justus Bundi, viongozi hao wamewataka viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Meru kusitisha siasa mbovu zenye vurugu na kuyakubali mazungumzo katika juhudi za kusuluhisha tofauti zao za kisiasa.
Recognizably, the Constitution of Kenya 2010 established a nation that is based on dialogue and consultations.
Viongozi hao kadhalika wamevitaka vyombo vya usalama kuchunguza na kuwafungulia mashtaka watu wanaochochea vurugu katika kaunti hiyo, huku viongozi hao wa kidini wakijitolea kuchukua nafasi wasuluhishi katika migogoro yoyote ya kisiasa.
Hivi majuzi kumekuwa na nyufa katika uongozi wa kaunti hiyo, safari hii ikidhihirika katika majibizano ya maneno kati ya Gavana Kawira Mwangaza, Seneta Kathuri Murungi na wabunge kadhaa. Tangu wakati huo, mzozo huo umekosa suluhisho na kuzidi kunoga, ukisababisha tofauti kali baina ya Mwangaza na naibu wake Isaac Mutuma. Gavana Mwangaza akidai kuwa naibu wake akishirikiana na viongozi wengine wana njama ya kuangusha utawala wake.
Meru County Governor.
Kufuatia mzozo kati ya wafuasi wa Mwangaza na wale wa Mutuma Jumapili iliyopita kwenye hafla ya mpango wa gavana wa Okolea huko Igembe Kusini, Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki hatimaye alichukua hatua ya kupiga marufuku mikutano hiyo ya uhamasishaji anayosema inatumika kuchochea wananchi. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa yake Mike Kaguongo ndo ambaye inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Tuna taarifa nyingi ambazo zinakufaa, hivyo basi endelea kuganda nasi.
Finding a home is not always as easy as it may seem. It is a long and tiring process, but here on The Realtor, we will break down all matters real estate to make it easier for you to find your dream home. From interior design to joint ventures, leasing of land, technology, and so much more. Tuesdays, 6:30 p.m.
Flavors of Africa.
Enjoy your favorite shows anywhere. Download DStv Stream today.
Karibu tena tuzidi kukufahamisha taarifa za upeo wa TV47. Serikali ya Kenya Kwanza imehimizwa kuondoa ushuru wa asilimia 16 kwenye vitabu kunradhi vinavyochapishwa na kuuzwa humu nchini. Wakizungumza hapa Nairobi, mwenyekiti wa chama cha wachapishaji nchini KPA Kiarie Kamau amesema gharama ya vitabu imezidi kuzorota kufuatia kiwango cha juu cha ushuru wa VAT kwenye vitabu hivyo na hivyo kusababisha ugumu wa watu kupata stakabadhi muhimu za kusoma. Kamau amesema kuwa suala la vitabu ghushi madukani linaangamiza sekta hiyo, hili likiatharisha uadilifu wa mfumo wa kisasa wa fasihi ambao kimsingi umegharimu pesa nyingi.
We as publishers do not suffer directly. It is the end user because we load that VAT on the price of the book. So if a book was supposed to be moving at 100 shillings, we have to load 16% on it. And therefore, that teacher, that child, that school that will buy the book will buy at an extra 16% of the price that we'd have sold the book. It's very difficult to contain the digital piracy. I always try to compare it with the Greek mythology of that dragon called Hydra, where you cut 1, 3 spring. You cut 3, 6 spring. You cut 6 more spring up.
This year, together with KPA and the African Publishers Network, and with friends and colleagues on the continent and from outside, we will build a rights market together, pamoja. This rights market will open up opportunities for African authors, African publishers, and for the continent, for intra-African trade among all countries, among all publishers.
Mtazamaji, kwingineko, chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KUPPET kwa sasa Kinataka makubaliano mwafaka baina ya watahini na bodi ya mitihani nchini KNEC yawepo kabla ya mitihani ya kitaifa mwishoni mwa mwaka huu. Katibu wa muungano huo nchini Edward Obwocha ametaka KNEC kuboresha mazingira ya watahini au watasusia usahihishaji wa mitihani hiyo mwaka huu. Swanji Sostin anatuarifu.
Ni siku chache tu zimesalia kabla ya shule za msingi na sekondari kufanya mitihani ya kitaifa. Muungano wa kutetea maslahi ya walimu nchini KUPPET sasa umeweka bayana kuwa huenda walimu wakasusia usahihishaji wa mitihani hiyo iwapo matakwa yao hayatashughulikiwa baada ya kile wanachokiita unyanyasaji wao katika miaka ya nyuma. Katibu wa muungano huo akizungumza katika chuo kikuu cha Jaramogi Oginga katika kaunti ya Siaya amesisitiza kuwa msimu huu walimu watafanya kazi hiyo tu baada ya makubaliano mwafaka.
Hatutaki kufa kwanza ndio tuende mbinguni. We want better terms for examiners, but the examiners don't want. Sasa this year can we agree? Because nothing will ever come. Even the payments will keep delaying for examiners, for supervisors, if we don't do something. And the only thing we can do, mmesikia ni serikali ya mama matatu, to boycott bwana.
We told you one time, don't go and mark around 2013 there. But I'm telling you, wakati tunaendelea kumaliza kuongea, there were teachers kwako kwa bus station, they want to go there earlier, 2 days.
Ni kauli iliyoungwa mkono na naibu mwenyekiti wa muungano huo Julius Korir, ambaye vilevile alilalamikia pakubwa suala la wanasiasa kuingilia katika shughuli za uajiri wa walimu nchini, suala ambalo amesema kuwa linahujumu uhuru wa TSC.
I saw the minister dishing out letters kwa funeral. It's unfair. I think there is something wrong. We want to say that wacha Independent Commission ifanye kazi yake kama zamani. The politician, fanyeni kazi yenyu, muwache hawa wafanye kazi yao.
Kwingineko, mbunge wa Bumula Wamboka Wanami amesema kuwa kamati ya bunge ya PIC imemwalika Waziri Ezekiel Machogu mbele ya kamati hiyo kuelezea mfumo wa malipo shuleni.
Nimeita Machogu, minister wa elimu, na nimeita Attorney General. Hiyo porojo iko kwa maneno ya funding ya shule zetu. Mungoje kwa TV siku hiyo. Tutamalizana. Tutamalizana. Haiwezekani serikali ikatuambia mambo iko sawa. Ile kitu wanajua ni safari.